Ya msimu wa mwaka 2024/25 kutamatika, saizi ni duru jingine la msimu mpya unaotarajia kuanza msimu wa 2025/26. Baada ya huu msimu kuisha, klabu ya Simba Sports Club imekuwa vuta ni kuvute, wanachama wana la kwao, tajiri naye ana la kwake, kwenye amna kwamba kama vile hawaelewani, mara anasema mwenyekiti Murtaza Mangungu anazingua, kila mtu anavuta ni kuvute. Jana kulikuwa kuna tamko la tajiri mwenye Simba yake, tajiri Mo Dewji akisema kuwa sofa mpaka sasa amewekeza zaidi ya bilioni 87 uwekezaji wa Simba Sports Club. Maswali yamekuwa mengi, hizo bilioni 87 alizozizungumza zimekakaaje? Sasa leo Simkwai TV tumebahatika kumtembelea mchambuzi wa sasa. Unajua sasa tunasema kandanda sasa inachambuliwa na vijana kwa sababu ndo wana maarifa zaidi au wana madini ya kutupa. Tunatamani Sponga aweze kutuelezea zaidi uzuri hii bilioni 87 ya Dr. Mo aliyoiwekeza katika klabu ya Simba Sports Club imekakaje, labda itufafanulie vizuri, kwa sababu watu wana maswali. Kama ni bilioni 87 so far, mbona timu haina mafanikio makubwa? Kufika fainali ya kombe la shirikisho ndo mafanikio makubwa ya klabu. Misimu minne hii nyuma wamepoteza kila kitu. Sasa tunataka mchambuzi tufafanulie kwa kina au kwa uzuri zaidi, hii bilioni 87 imekaaje? Kaka mkubwa, sasa hivi
Mimi niko poa, safi kabisa, fresh.
mzima kabisa, mambo yanakwenda Bilioni 87 ya Dr. Mo au tajiri mwekezaji wa Simba Sports Club jana ameizungumza. Hii inawapa watu vichwa maswala, watu kama hawaelewi hivi.
Kwanza amecategorize katika njia tatu. Unajua, unapoambiwa bilioni 87 kimahesabu ni hela nyingi sana, lakini kwa jinsi alivyocategorize inaonekana ni pesa ambayo imetumika katika malengo sahihi. Ni pesa ambayo ukijaribu kupiga mahesabu anakuambia tangia 2018, sasa hivi tunazungumza ni 2025. Ni almost miaka 7 imepita hapo katikati. Na anakuambia bilioni 45 ni kwa ajili ya mishahara ya wachezaji pamoja na pesa zingine ambazo zilitumika kwa ajili ya usajili. Na kuna pesa nyingine pamoja na bilioni 20 ni kwa ajili ya kununua hisa za klabu ya Simba asilimia 49. Anakwambia bilioni 22 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Hapo sasa kwenye matumizi mengineyo watu wanajaji kwamba sasa inakuwaje matumizi mengineyo, matumizi gani? Kunakuwa na matumizi mengi kwa sababu kuna bona za wachezaji, kuna timu inaenda pre-season, kuna zile pesa za dharura ambazo inawezekana viongozi wanakuja, tajiri bwana, kuna moja mbili tatu, timu inasafiri. Kuna usajili ule ambao unakuja haukuwepo kwenye mkakati, usajili wa katikati ya msimu. Ukipiga mahesabu ni pesa ambazo ziko sahihi, lakini mimi swala langu ambalo kidogo linaleta ukakasi, amekuwa akitofautiana Mo mwaka jana ni tofauti na Mo wa leo. Anaweza kwa mwaka jana alisema almost bilioni 50. Sasa unajiuliza leo hii anakuambia bilioni 45, 20, 22, jumla 87. Zile 50 zimeenda wapi? Kwanza wana Simba wanatakiwa wampongeze Mo na wamshukuru kuwa tajiri wao, kwa sababu unapokutana na kiongozi ambaye kwanza ni mnazi, cha kwanza ni kitu cha kushukuru Mungu. Matajiri wengi wanakuwa kwa ajili ya biashara kwenye timu. Huyu kwanza ni mnazi wa klabu ya Simba, alafu anakwambia pesa zimetumika katika mrengo huu. Swali kubwa ambalo watu wanalo kwa sasa hivi, je, Simba inanufaika nini na uwekezaji huu wa Mohamed Dewji ndani ya Simba? Je, ni kwamba Mo anapata hasara kila siku? Je, ni kweli Mo pesa zake zimetumika au hazijatumika? Swala la msingi unatakiwa upime katika muktadha wa aina mbili. Klabu ya Simba inaingiza pesa kwa kupitia milango gani? Na kama inaingiza pesa, je, ni kiasi gani? Mahesabu hayo mpaka sasa hivi hatuna. Unarudi kwa wanachama asilimia 51 ambao ndo wamiliki halali wa klabu ya Simba, wameweka kiasi gani? Ukifanya research huo mrengo haupo. Kwa kwenye usajili moja kwa moja unaweza kusema ni pesa za Mo zinatumika. Tuende kwenye hisa, wanakosa namna ya moja kwa moja ya kumshtaki Mo kwa au kumsema vibaya kwa sababu moja. Mo naye ana kauli ya kuuliza kwamba kama mimi nimeweka hizi pesa bilioni 20, wanachama wameweka kiasi gani? Kwa mwanachama anakosa hoja ya moja kwa moja ya kumshtaki. Na kingine, ukiingia kwa undani zaidi unapiga mahesabu, turudi sasa kwenye faida ambayo Simba inaweza ikawa imenufaika kwa namna moja ama nyingine au haijanufaika. Unarudi kwamba unawekeza bilioni 20. Bilioni 20 unawekeza wapi? Hii hauende kuwekeza ndani ya klabu ya Simba, hapana. Unaenda pale Dar es Salaam Stock Exchange, unaweka hisa zako pale, unanunua hisa pale, alafu unaweka mzigo.
Kwa mwaka ukijaribu kuangalia na kimahesabu unanufaika almost bilioni 3. Sasa hizi bilioni 3 ambazo Simba angekuwa ananufaika nazo, ni kweli zilikuwa zinaingia ndani ya klabu ya Simba? Kwa sababu angekuwa ana hisa za 100% angekuwa anapata asilimia 4.9 bilioni. Kwa sababu ni asilimia 49, anakuja kupata kuanzia 1.5 mpaka bilioni 3. Sasa tunarudi hapo, management ya Simba imenufaika na uwekezaji huu? Nadhani swali mpaka sasa hivi ni no, kwa sababu hakuna kiongozi wa Simba aliyekuja front kuzungumza kwamba klabu yetu ni kweli imenufaika katika mrengo huu. Shida ni nini? Shida ni kwamba management ya Simba kwa sasa hivi imeshindwa kufanya kitu ambacho ni sahihi kwa upande wa uwekezaji. Wanachama wa Simba leo ukimuuliza mtu kadi yako iko wapi, anaweza kukwambia hajawahi kusikia kama kuna kadi zinatolewa na Simba. Usajili wake wa wanachama ushawahi kurenew, anaweza kukwambia no, au ashawahi kusajiliwa, anaweza kukwambia no. Kwa hiyo kinachopaswa kufanyika ili turudi mezani tumjaji Mo kwa namna moja ama nyingine, zile asilimia 51 ambazo ni hisa za wanachama ambazo ndio umiliki halali wa klabu ya Simba zinatakiwa ziwe front kwanza. Tukishafika hapo tuanze kujaji Mo, bwana wewe unawekeza hizi pesa bilioni 20, faida tunazopata kwa kupitia uwekezaji ziko wapi? Si unanielewa vizuri?
Hebu kwanza nikustopisha. Unajua kuna mtu yuko nyumbani aelewi. Umesikia mara tajiri ameweka asilimia 20, bilioni 20 za kununua hisa, mara mwanachama. Sasa yeye hizi pesa zote anazoziweka tajiri kama tajiri ananufaika nini? Au ndio ile baadaye tunakuja kusikia mara wao nimepata hasara, nimepata nini? Yeye kwanza tajiri anaingiza kitu gani kwenye uwekezaji wake?
Swali zuri sana. Unajua tajiri anachonunua ni brand ya timu.
Ya timu.
Ile logo ya Simba ukiangalia ina watu wengi sana na inajulikana duniani kwa ujumla. Biashara zake ni rahisi kupenya sehemu ambazo zilikuwa hazifahamiki. Kupitia logo ya klabu ya Simba, tajiri ananufaika kupata masoko mapya ambayo alikuwa hana uwezo wa kufikia. Unaona, kwa mfano jezi ya Simba leo ukiangalia kuna Mokola, kuna Mo Extra, kuna Mo Foundation. Zile zote zinatumika kama kitega uchumi cha kutafuta masoko mapya na kueneza kwamba hawa waliopo ambao ni mashabiki wa timu hiyo moja kwa moja ndo wanachama wake katika biashara zake. Mteja wako wa kwanza ni yule ambaye una uwezo wa kumfikia. Kama sehemu haziwezi kufikika, unaweza ukatumia logo ambayo kwanza inajulikana zaidi na inafahamika zaidi kwa ajili ya kupenya katika sehemu hizo. Haya ni manufaa ya moja kwa moja kuyapata masoko ambayo ulikuwa hauna uwezo wa kufikia. Unaweza usipate pesa ya moja kwa moja kwa kutazama hivi kwa macho, lakini ukikalculate hakuna tajiri anaweza kupata hasara kwa kutumia brand ya timu.
Kwa hiyo mimi tukubaliane kwamba bana tajiri Mo yeye pesa yake anayoipata ni wateja wanaonunua bidhaa zake kupitia brandi ya Simba peke yake.
Sasa kwa sababu yeye hajaweka wazi kwamba yeye ananufaika vipi, lakini kimahesabu mpaka sasa hivi tunavyoongea, kama hisa alizoweka zinazalisha kweli, maana yake amekuwa akinufaika kila mwaka kwa hizo asilimia zinazozalishwa ambazo ni almost bilioni 3, kama anafaidika kweli. Na pia ukiangalia klabu kama klabu inaingiza kiasi gani, na yeye anakuwa na mgao hapo. Kwa mwaka huu jaribu kupima tu, klabu imeingiza takriban bilioni 4, bilioni 5 almost nukta nne. Weka tena na pesa za ndani, Azam ametoa takriban milioni 300. Turudi hapo, kuna pesa za kafu huko, acha hizo, ukijumlisha zote ndio unakuja kupata bilioni 5.4. Sasa weka hizi pesa zingine, kuna haki ya matangazo ya Azam Media hapo, naye ananufaika kwa sababu naye amewekeza sehemu ya pesa zake hapo. Hizo ni faida ambazo ukijumlisha moja kwa moja Mo anafaidika nazo ndani ya Simba.
Tajiri ananufaika ndani ya Simba, lakini sasa kumekuwa na vuta ni kuvute, mara usajili kama ni wa bilioni 20, mara usajili wa bilioni 20 unaenda kumletea. Unajua kuna watu wanahoja wanaenda kumletea mtu mchezaji nini sapo nani Emmanuel Sawadonga, unaenda kuwaletea Sawadogo, unaenda kumletea mtu kama namba 9 Fred Michael Jobe Kublan, watu wanakuwa wanavuta ni kuvute. Je, hizi pesa za usajili tajiri alizoziweka huwa zinakakaje katika swala zima la usajili, wakati akikutajia pale mara na kikosi cha bilioni 20 na kikosi cha bilioni 5? Sasa ukiangalia gharama ya kikosi cha bilioni 5, ukiangalia wale wachezaji katika in transfer market ni bei ya kawaida sana, ambao nao bado inakuwa maswali mengine kwa wawekezaji na wanachama. Mbona kama tajiri anatoa hela ya usajili, ni aina gani ya wachezaji wanaoletwa?
Ni mtu mpumbavu peke yake anaweza asielewe hilo swala. Kwa sababu gani? Kama tajiri anachozungumza ni uhalisia na hakuna kiongozi wa Simba aliyekipinga, maana yake ni sahihi alichokizungumza.
Moja kwa moja hii na kutafsiri moja kwa moja kwamba kuna upigaji wa moja kwa moja. Tajiri awezi akatoa pesa kwamba nenda kamlete mchezaji fulani wa daraja la kati. Moja kwa moja utampelekea ripoti ya mwalimu, wachezaji wanaohitajika ni hawa. Yeye atakalkulate kwamba mategemeo ya mwaka huu, bajeti uliopanga kwa ajili ya usajili ni hii hapa. Kinachozungumzika kwa namna moja ama nyingine sasa hivi ni kwamba pesa zinatoka, lakini wanakosekana watu sahihi wa kwenda kuzisimamia zile pesa, na inakosekana kamati sahihi yenye maadili kwa ajili ya kusimamia biashara za Mo ndani ya Simba. Usajili ukiangalia unapimwa katika namna mbili. Kuna wachezaji ambao wanapatikana kwa bei ya kawaida sokoni na kuna wachezaji ambao wanapatikana kwa bei ya maana ambayo ni quality namba moja ambayo inaenda mara nyingi ukanda wa UNAF. Quality namba mbili ukiangalia zinakuja sana ukanda wetu. Hizo hizo quality namba mbili, kuna quality zinachukuliwa ambazo ni grade F. Zinakuja kwa sababu gani? Ni bei rahisi sokoni. Sasa hapo unarudi pale kwamba upigaji ni mkubwa ndani ya Simba. Ndio maana tajiri ukiangalia kila mwaka yeye analetea budget mpya ya usajili, lakini akiangalia pesa alizotumia ni nyingi, na inawezekana anachokiona tajiri mbele yake pesa zilizotumika ni tofauti na kilichopo katika mikataba ya wachezaji.
Kwa hiyo nataka tukubaliane kwamba bana, kinachofanyika kwamba tajiri anatoa hela alafu uulizie bana, sawa nimetoa hela tukamnunue labda Michael Sarpong, si ndio? Labda pesa yake imekaa hivi. Kwa hiyo tajiri hakai mezani kuuliza.
Tajiri kazi yake namba moja ni kutoa pesa, cha kwanza hicho, kwa sababu yeye ndo kiongozi mkuu zaidi wa klabu ya Simba. Akishatoa pesa, pesa anakabidhi kwa kamati ya usajili. Wachezaji watakaoleta pale, ripoti inaeleza kabisa bei yake ni milioni 700 600, lakini thamani yake ukipeleleza kwa undani unakuta ni milioni 200 au milioni 300. Milioni 400 mtu anaweka mfukoni. Ndio maana ukiangalia, chunguza kuanzia 2018 mpaka 21 wakati Zakaria Hans Poppe hai. Marehemu alikuwa analeta wachezaji wa maana kwa sababu aliipenda klabu ya Simba kwa moyo. Alikuwa anafanya vitu sahihi, ndio maana uliwaona kina Luis Jose Miquissone, uliweza kuwaona Larry Bwalya, uliweza kuwaona kina Tadeo Lwanga, Clatous Chota Chama ulimuona, Meddie Kagere ulimuona. Lakini leo unaweza ukaletewa Pa Omar Jobe, ukaletewa Fred Michael Kouablan, ukabaki unaangalia imekuwaje. Sasa hivi angalia runi ya wachezaji wanaotoka kila baada ya msimu. Mwaka jana ni karibia kikosi kizima walifanya, maana yake wachezaji wanaoletwa ni grade F, wachezaji ambao wenyewe wanafurahia kwenda Simba. Zamani ilikuwa ni kwamba unamshawishi mchezaji kwa gharama kubwa kwamba aje huku, na mchezaji anakuuliza napata nini? Mfano mzuri Moses Phiri anasajiliwa, anauliza napata nini? Anawekewa bona za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashawishiwa kwa namna moja ama nyingine ili kwamba aweze kuwa sehemu ya timu. Sasa hivi wachezaji wanaosajiliwa, mchezaji mwenyewe anafurahia. Maana yake ni bidhaa rahisi zaidi sokoni. Simba ndo brandi kwake. Yeye hatafuti brandi kupitia Simba, lakini yeye anaiangalia Simba kwamba ni namna ya maisha. Anaitegemea kwamba akifika Simba ndo maisha yake yamefika mwisho. Angalia zamani, anakuja hapa Larry Bwalya, anafikiria kutoka Simba niende sehemu nyingine, sio kwamba natoka Simba niende tena huku chini. Miquissone anatoka Simba anaenda wapi? Anaenda Al Ahly. Angalia Larry Bwalya anatoka hapa anaenda Amazulu South Africa. Clatous Chama anasajiliwa hapa kwenda Berkane. Angalia jinsi wanavyoondoka, wanaondoka kwenda timu kubwa zaidi. Angalia sasa hivi Pa Omar Jobe yuko wapi? Wajaribu kuchunguza tu. Kouablan yuko wapi? Wanatoka hapa wanaenda sehemu za chini, maana yake walikuwa ni wachezaji wa daraja la chini zaidi.
Mara ya mwisho tuliwahi kusikia sakata la Yusuf Manji akiwa na klabu ya Yanga. Amewekeza pesa yake, mwisho wa siku anakuja kuuliza alichowekeza, anaambulia manyoya, anaambia kwani ulimpa nani tajiri pesa? Je, huioni labda ikimtokea mama anakuambia bilioni 87 fulani hivi afu kama hazionekani, huoni kama anacho kinaweza kikamkuta naye baadaye hapo mbele tunapoelekea?
Kwanza kishamkuta, sio kama ndio kinamkuta. Ndio maana kila mwaka anahangaika kuweka viongozi wapya, japokuwa anarudisha wale ambao ni marafiki zake, kwa sababu anaangalia kama hao marafiki wanaweza wakawa wamenibadilika, je, itakuwaje kwa mtu mgeni akikaa hapo? Mfano mzuri, hebu jaribu kuangalia Yanga Afrika sasa hivi. Kwa nini Engineer Hersi ni rais wa Yanga wakati huo huo ni mkurugenzi wa makampuni ya GSM? Maana yake kuweka mtu wa kwako kuna kusaidia zaidi wewe biashara zako kusimamiwa kwa uaminifu zaidi na kwa ukamilifu. MO Dewji alikuwa amefanikiwa zaidi kipindi cha Barbara Gonzalez kwa sababu alikuwa amenyooka sana. Sasa hivi kinachoonekana kwa nini anabadilika badilika, anajaribu kuangalia nani sahihi na nani anaweza akawa mwaminifu zaidi katika kusimamia mali zake. Kwa hilo linategemea zaidi uaminifu wa viongozi. Kwa Mo kupigwa, Lazima apigwe kwa sababu ni aina ya system iliyoko pale. Lazima wafanye mabadiliko ya maana ili kwamba matumizi yaweze kuendana na kinachoonekana, kwa sababu huwezi kuniambia leo kwamba Mo anaridhika na usajili unaofanyika. No, ndio maana kila mwaka anatoka nje kwamba tutafanya usajili mkubwa zaidi. Although klabu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado kiongozi anahitaji kufanyika kwa usajili wa maana. Mimi huwezi kuniambia usajili wa bilioni 45 leo hii unaambia hapo katikati wameshapita wachezaji ambao wewe mwenyewe ukipima unaweza ukajiuliza kwamba hawa wametokea wapi. Wewe huwezi kuniambia mimi kweli ni scouting ilifanyika kumleta Pa Omar Jobe hapa? No. Ni kuna watu wameangalia kwamba ni sehemu mojawapo pia wao kupata chakula cha jioni.
Ndani ya klabu ya Simba. Sasa natamani tumalize labda na neno lako la mwisho. Tajiri jana speech yake ilikuwa ndefu kidogo, ilikuwa na almost dakika 6. Kuna hii kuvutana vutana, amesema kwamba kuna wanaomwambia hatoi hela. Wazee kanza, kumbuka juzi kuna kundi la kwanza lilianza likiamini nikisema lilikuwa linaongozwa na mzee Ali Shabani kama babake na Ali, si ndio? Ikiwa na Dr. Mo pale. Wakasema bana, shida ni Mangungu katika uongozi wa klabu ya Simba. Wazee kesho yake nao wakaja na press yao wakasema bana, Mangungu hana tatizo, mwenye tatizo ni tajiri kwamba hatoi hela. Tumalize na hicho kipengele tu cha mwisho.
Ukitaka kudai pesa zako lazima na wewe ufahamu kwanza uko sahihi.
Ndio.
Kwa sababu Simba wamegawana hisa, wanachama 51%, tajiri ana 49. Ili uwe na kauli kwa tajiri lazima na uonyeshe na wewe hisa zako zile ziko wapi.
Hapo wewe ndio kubwa sana.
Yaani lazima uonyeshe kwamba wewe unamiliki kitu gani. Kwa mfano leo wangemwambia Mo, bwana, sisi wewe umeweka bilioni 20, sisi tuna bilioni 25 hizi hapa. Ni rahisi sana kuweka mikakati inayofanana. Sasa hivi viongozi wote hawawezi kutoa kauli ya moja kwa moja kwamba bwana, mbona hatuoni faida, kwa sababu wao wenyewe hawana cha kujivunia. Hauna pesa wewe mwenyewe, unawezaje
Naomba nikukatishe kwamba tuondoke na kauli yangu moja kwamba wanachama wa Simba au viongozi wa Simba hawawezi kutoa neno kwa tajiri kwa sababu wao hawafanyiji.
Weka pesa udai pesa.
Yaani nataka nisikie kauli yako ya mwisho.
Yaani kauli yangu ya mwisho kwamba ukitaka kupata haki yako kwenye biashara na wewe una nguvu ya pesa.
Na wewe una nguvu Kwa bana, tunamaliza hivyo na mchambuzi wa kina ambaye kauli yake ya mwisho ambayo tunaondoka nayo sisi tunasema kwamba wana Simba hawawezi kuwa na kauli mbele ya tajiri, ndio maana kunakuwa kuna mvutano wa pande mbili, kwa sababu wao hawana, wao na wanachukua 51%, tajiri na 49%.
ya pesa.
Wao pesa yao haionekani mezani, kwa ndio maana tajiri hawezi kuzungumziwa. Hii ni Simkwai TV, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa. Mimi ni Hassan Sadam, lakini niko na mchambuzi wangu fundi kabisa, kijana mdogo.
Niite Sepan Passing. Naam.
Naam. Shukrani sana, tukutane siku nyingine. Asante.